نور حبيبي المصطفى بك اقتديت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أيها الأحبة في الله، في اليوم السادس عشر من شهر رمضان المبارك، أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل أعمالنا كلها صالحة، وأن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال، إنه سبحانه ولي ذلك ومولاه. أحبتي في الله، ما زلنا وإياكم مع حديث أبي ذر رضي الله عنه كما عند مسلم. قال عليه الصلاة والسلام وهو يروي عن ربه تبارك وتعالى أنه قال سبحانه: يا عبادي كلكم ضال إلا من هديته فاستهدوني أهدكم. أحبتي في الله، الله سبحانه وتعالى فهو الهادي إلى سواء السبيل، ومن يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. أحبتي في الله, kwa mara nyingine tunakutana katika tarehe 16 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiwa tunaenda kuimaliza Ramadhani, na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atutakabalie amali zetu na ajalie matendo yetu yote yawe ni mazuri yaliyokubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu mtukufu wa Kiislam, tukiwa tunaendelea na hadithi ya Abi Dharr Al-Ghifari, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, kama namna ilivyokuja kwa Imamu Muslim, asumulia ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amepokea kutoka Mola wake subhanahu wa ta'ala ya kuwa Mola subhanahu wa ta'ala amesema: ya ibadi, enyi waja wangu, kullukum dallun, nyote mumepotea, illa man hadaituhu, isipokuwa yule ambaye kwamba niliyemuongoza katika barabara yangu, huyo ndiye aliyeongoka. Kisha Allah asema fastahduni ahdikum, ombeni kutoka kwangu hidaya nipate niwaongoze katika barabara yangu. Naam, ahibati fillah, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kumuongoza mja wake katika barabara yake, na yoyote ambaye kwamba atakaye kuikosa hidaya kutoka Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, basi hatopata mwingine wallahi aliye na nafasi ya kuweza kumuongoza katika barabara ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na lau lingelipatikaniwa hili, basi lingelipatikaniwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alipokuwa ameshikilia anataka kumuongoza ammi yake, ya ammi ya am, kalima uhajju laka biha inda Allah, qul la ilaha illa Allah, hatta mata wa huwa ala al-kufri wa huwa ala millati Abdul Muttalib. Faqala Allah subhanahu innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Lau ingelipatikaniwa mwenye kumuongoza mwenzake pasi na kupatikaniwa hidayah kutoka Mwenyezi Mungu, basi angelikuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kumuongoza ammi yake, lakini halikupatikaniwa kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kumuongoza ammi yake, basi halitopatikaniwa kwa mtu mwingine. Hivyo ni ukimbilie kwa Mola wako subhanahu wa ta'ala, umuombe ili akuongoze katika barabara yake, na hatimaye subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kutuongoza.
نوري حبيبي المصطفى بك اقتديت.
Na muombe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala tubarikie kwa haya, hakika yake ni muweza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.